And so far, the Bible talks about the fivefold ministry ambayo inasimamiwa with the apostle. So tuko na mzee mmoja ambaye ametoka mbali kidogo. Niliposikia hizo habari ikabidi nimtafute, tukazungumza kidogo, ambaye yeye anasimamia kijana ambaye ni kijana yangu, na nikaona pia hiyo peke yake haitoshi, pia tukawa na mama ambaye yuko hapa, ambaye ni mama ambaye amekaa na kijana ambaye amemsaidia kufika penye amefika. Nataka tu nilete baba ya kijana, mzazi mwenyewe. Alifariki miaka ambazo sio za sasa, alifariki miaka mingi sana katika vita za kule sehemu za Rwanda na Kongo kule zilizokuweko, lakini lazima tukue na baba mlezi. Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye niko na yeye hapa. Kabla sijaendelea, ningependa tu aja wasalamie salamu tu, na hiyo itakuwa salama kabisa. Na pia niko na mama ambaye mama amekuwa kule, ikawa ya kwamba mambo mawili matatu akatumana wale watakayemwakilisha. Nataka niombe Mama Karo na Mama Judy waje tu pia wawasalamie, wajitambulishe. Hawa ndio wanaosimama katika mguu ya mzazi kijana huyu na mzee ambaye yuko hapa pia. Ninawakaribisha hapa, kujeni, wapigeni makofi wanapokuja. Mama Judy pia kuja. Yes, wewe. Hawa ukiangalia miguu zimeparara kidogo, hawajatoka hapa karibu. Na mzee, saa zingine unaonyesha kwa sura ya smile, okay? So hawa wazee wako hapa kikwetu, tuliokoka. Na wakati tuliokoka huwa tunapenda kuweka mambo yote wazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatuna mila, manake sisi ni walokole, na huwa tunapenda kusema kila ambacho kiko. So nataka mzee asalamie watu, kama watu wa Rwanda wamekutuma, waambie wazee kile ambacho wamekutuma na salamu, na utaenda kuketi chini. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na kwa hakika siku ya leo ni siku ya furaha, siku ya kufana sana. Mimi kama nisimama hapa kama mzee, sijatoka Rwanda, nimetoka hapa Kenya kulingana ma kijana wangu wakati tuanze kuishi na yeye, alafu akaona mambo hapa iko mazuri, akasema mzee, utanisindikisha ama utanisimamisha kama mzazi. Kijana wangu aliona hapa kitu. Wakati aliona kitu akasema tukuje tutembee. Nimesimama hapa kwa sababu hawangeweza kutoka huko, ni vile mlisikia babaka alikufa miaka iliyo ya vita. Ni mtoto wangu wa kiroho, ni mtoto wangu, tumeishi na yeye, nimesimama kama baba. Kwa majina mmesikia vile ninaitwa Wycliffe Wanzala, kuzaliwa Western County ya Kakamega. Mbarikiwe.
Amen.
Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mimi si mama mzazi, mimi ni mama ambaye nimemlea hapa Kenya, na ni kijana mzuri, kijana ambaye anampenda Mungu. Sisi wazazi tunapoona watoto wanakuwa katika njia ya Mungu, huwa tunashukuru Mungu sana, maana amewateua. Na kitu ambaye aliona katika hili boma, tunashukuru Mungu bado, sababu pia yeye anamjua Mungu. Ni msichana mzuri, msichana mpole, jinsi ambavyo tunamuona. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Mimi ni mama yake hapa Kenya. Zaidi ya yote mimi nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Pigia makofi mazuri. Karibu sana mama.
Haleluya. Haleluya tena. Bwana asifiwe. Mimi ni mlezi wa kijana. Ni vile nimezunguka nikasikia njaa. Sijaona macho ingine. Mpaka nikaona nimepotea, lakini naona baba anafanana na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni mama mwenye alielekeza kijana kwa wokovu. Wakati alikuja aliniambia, mama, naweza shiriki wapi? Tulichukua muda ya miezi 3 tukitafuta mahali atashiriki. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ndio niliunganisha kijana na huyu apostoli. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni hayo tu, vile mnaendelea muendelee tu hivyo, msilete aibu, tusimame imara. Bwana asifiwe. Si Rwanda ni mbali? Si ni mbali? Sasa sisi ndio wazazi wake wa hapa. Bwana asifiwe. Mtushike mkono. Bwana asifiwe. Tutashukuru kwa hayo tu.
Wapigie makofi mazuri. Pia tuko na ndugu ambao wametoka Rwanda, ndugu ya kijana na dada yake kabisa, ambao wametokea Rwanda. Inaweza ikawa makosa kubwa sana kama hawatakuja. Wameamua kutoka Rwanda au wametokea Rwanda kabisa kukuja kushika ndugu yao mkono. Karibuni sana. Muda tu takuwa vizuri.
Asanteni sana. Na sisi tumekuja hapa, tumewafurahia sana venye mmetukaribisha. Nyinyi nimefurahi sana juu mnapenda Mungu, na nimefurahi sana juu brother yangu amepata mahali pa kuhubiri. Amen. Ametuambia sasa tumsindikishe hapa na hajatupeleka mahali mbali. Tunawashukuru na tumewafurahia.
Asifiwe sana Mwokozi. Asifiwe sana tena. Niko hapa na huyu ndugu yangu kutoka Rwanda. Kitu ya kwanza nimefurahia venye tumepokewa huku, na ni vizuri kwamba mnapenda Mungu. Si watu wote ukienda pale unapata wanapenda Mungu. Hiyo kwanza nimependa. So niko hapa kama mtu mwenye ametoka Rwanda, ndugu yangu, nilikuja na yeye. Unajua ukiwa na ndugu akwambie nataka kitu fulani hivi na hivi, ndugu ya kwanza lazima utasikia ni nini anakuelezea, na unafaa kumshika mkono, unafaa kumuunga mkono ndio asione kama ako peke yake. So sitaongea mingi, tumependa na sisi tumekaribisha tena Rwanda. Ile siku mtakuja mtajiona uhuru. Asanteni.
Pigia wao makofi mazuri. Labda niseme kwa ufupi, Mzee Nyaga, ulipotutuma Rwanda pamoja na mama na Eric, mimi ndio nilisimama kama mzazi.
Wakati tulipokuwa tunaenda kwa kina kijana, uliletewa ripoti mzee?
Salama mzuri
Nafaa uguzwe. So tulienda Rwanda. Ukweli ni kwamba it was the best. Tulikaribishwa vizuri sana. Tupigie watu wa Rwanda makofi. Nataka nikuhakikishia kwamba msichana, iwapo na mapenzi ya Mungu itatimia jinsi tunavyoomba, then Rwanda is the best. Kama uko hapa na msichana wako hajaoa ama hajaoleka, kuja unione polepole nikusaidia kwa maombi, tuone kile Mungu anaweza fanya. So tulipofika tulitembea vizuri, even though ilikuwa safari mrefu sana. Mama yetu aliweza kuvumilia kwa hiyo safari licha ya changamoto. Tulipofika tulikula, ukweli ni kwamba tulikula, na ndio ulikuwa naona naangalia kama sufuria bado, tulikula vizuri. Na tukiwa tunatoka, wapendwa, kuna mambo fulani ambayo yalitoka kwa mzee ambayo yalihitaji lazima tuyashughulikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimekaa hapa nikapatwa na wasiwasi, haki ya Mungu. Najaribu kuangalia kila nyumba, makateni zimefunika. Sasa sielewi kabisa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wajua niko kiroho kidogo na pia ninarudi kimwili kidogo, maana yake sasa hii maneno nimeingia hapa mimi sijui kama Morris pia yeye amehongwa kutupoteza, because anything can do what can happen. Na nilikuwa ninaomba, manake nimeambiwa hapa ndipo kula ambapo nimekuja. Naona tu mama akipita, watu wakipita, lakini kuna kitu kingine kafupi namna sioni hiyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sioni kabisa. Nilikuwa naomba kwa heshima. Amen.
Amen.
Kwa heshima mzee, kama naweza kuwa nijue kama niko sawa, kama niko hapa. Na mimi hata sura zinafanananga, mtu analeanga mtoto wa mtu na wanafanana. So baba, nilikuwa nataka mnisaidie kujua kama hapa ni kwa kina Rispa.
kabisa. Hapa ndio kwa kina Rispa kabisa,
Sikuamini. Hata kama unataka nikuhonge nitakuhonga, lakini naomba kupata thibitisho kamili.
niamini kabisa.
Hapana baba, chakula yenye umewekewa kula na amani.
Hapa bwana mchungaji ndio kwa kina Rispa Nyaga. Vile unaona pale ndio mama yake, na mimi ndio baba ya Rispa, na hawa pia ni mandugu zake. So hapa ndio kwa kina Rispa, in the name of God, hakuna mahali pengine. Kama hiyo ndio hakikisho ulikuwa unahitaji,
Nisiangekuja tu anisalamie alafu aende, kama anaweza kuwa ako karibu.
eh?
So unajua sisi ni vizuri tuko sawa. Nilikuwa tu nataka nikiona wazee wanaamuka naanza kuona kweli ni kama ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeanza kuona kama ni hapa. So acha wapange nikae chini kidogo. Asante.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninashukuru kwa watu wa Rwanda, maana tunaona kweli ako na hamu ya kuona kitu mzuri.
Na watapata. Hiyo walio na hamu, kile wanataka watakipata. Wakati mlitembea mkaingia mji, mliona kweli mlipokewa kama vile Isaka alituma watu kutafuta msaidizi, kama vile mmekuja kutafuta. Mliona mlipokewa kabisa, mlipokewa kabisa, na mkaona kweli ni kama vile wale watu walitumwa na Isaka walipokelewa vizuri, wakalewa vizuri, wakapatiwa maji vizuri, na wakasikia wako kabisa wametoseka kabisa. Na ninaamini hata nyinyi mmetoseka kwa vile mmeona, maana inaona jicho zenu inametameta, maana inaona siko mahali kuna paa. Lakini pamoja na hayo, ikiwa mnatafuta ni nani mlikuwa mnataka kumuona, mtamuona. Lakini jua ya kwamba mkianza kumuona, tutakaa chini na wewe mwakilishi na wakilishi wale wengine. Jua ya kwamba wakati walitumwa na Isaka, kuna vitu kadhaa walikuwa wanabeba zile wataashiria ile mji, maana wamepata kile walikuwa wanataka. Kwa hivyo hata ingawa mmekuja kweli na nafikiri mlikuwa mnajipanga panga vizuri, tumeingia hii mji wa mzee namna gani? Huu mzee ametukaribisha na hamu hii, tutaingia namna gani? Na ili huu mzee hachwe ile mji akiwa anachekacheka, kwa kweli nimepata mtu nitapea msichana wangu ambaye ananipendeza kweli muoni, amenikusha muoni kwa bila ameingia boma langu. Kwa hivyo tukiisha kuona ni nani huyo, na ni kijana atatuonyesha, ni kijana atatuonyesha, sisi hatumjui, sisi hatumjui, na wengine hapa hawamjui, lakini kijana ndiye atatuonyesha ni nani huyo. Bwana asifiwe sana. Na tu tukiongea, na kwa maana tunaongea kama Wakristo. Bosa nimenena juu ya wale watu walikuwa wanatumwa kwa ule mzee, na wakaenda wakaona kweli sana wamewakaribisha vizuri, amewashika wageni vizuri, na wakaingia nao kwa boma kama vile mliingia hii boma na mkakaribishwa vizuri, na tumekula vizuri. Unaona hata mbuzi ilikuwa imeshindwa, tumekula hatukula chakula ovyo ovyo. Nimefurahi kwa huyu mzee na Mungu ambariki. Kwa hivyo ningeotaka tujue tukiwa tunaongea hivi kidogo kidogo, mimi naongea ongea kidogo kidogo, mimi naakisha huyu mzee, maana kikwetu lazima kuwe kuna mwakilishi wa boma. Kwa hivyo mimi mwakilishi wa boma, wa kazi yangu ni kusema sema hivyo, nasikia nikisema sema, lakini nikisema sema, kwa hivyo masemo yangu inaleta baraka. Kwa hivyo tumewakaribisha, mko tayari. Na kabla nitoke hapa, ningetaka kuleta familia ya mzee. Kwanza nitaleta mzee, nilete mama na vijana wake wawili, alafu ule nahitaji aaswe peke yake ni huyo mnataka, ndiye atakuja akiwa wa nyuma, na ndiye tutataka tujue kijana atamtambua ye ni nani. Akimjua tu, hatuna haja, hatuna mambo mengi, mtu ni wake. Bwana asifiwe sana. Akimjua tu huyo ni wake, hatuna mambo mengi, tunampea. Bwana asifiwe sana. Hatatoka hapa bila kupata kilio kyake, maana aliona kitu kizuri. Aliona kitu kizuri. Na Biblia katika Mwanzo 2 mstari wa 28, Biblia inasema Mungu akamuumbia kitu kile ambayo kinastahili.
Kwa hivyo aliyopika mji aliona kitu kinastahili, kitu kinapanana na yeye, na yeye ataenda naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo naamini Mchenyaga, amuka ujitambulishe wewe ni nani. Mama akuje, mama wa msichana akuje, naitwe mahali yako akuje, kuja kuja hapa. Huyu ndiye mzee wa boma na kijana ni nani? Haya, mama ndio huyu, vijana wakuje. Wapi vijana? Vijana wakuje.
Ke endelea. Endelea.
Kila mmoja aseme jina lake, aseme ndio huyo ndio baba au si baba, hiyo tu. Aseme ule ni mama au si mama, hiyo tu. Anakuja na kazi.
Bwana asifiwe. Naitwa Eric Mweki. Mimi ndio first born wa hapa. Huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu.
Unamuona vizuri?
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Morris Ngiri. Huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Mimi niko hapo hapo nyuma. Sasa katikati sijui nani ako wapi. Sijajua tu ni nani. Barikiwe.
Wewe ni nani? Wewe ndiye mwenyewe.
Mimi naitwa Celestine Nyaga, ndio father wa hii familia.
Na mimi naitwa Mrs. Nyaga ama Kaste. Mimi ni mzazi wa Mboma.
Basi kaeni chini. Wapiga vigieni makofi. Ninajua hii boma huyu msichana hakujaliwa peke yake. Alikuwa na wazao wale walikuwa wanasoma na wao, wale walikuwa nakula pamoja na wao, marafiki wake. Sasa ningeotaka hao watu watokee, tujue katikati yao, sababu wote wamejaliwa na wote wameumbwa vizuri. Walete huyo anahitajika, alionekana hii boma ni kitu kizuri kinaopendeka, na kweli kinapendeka, maana ameumbwa na mtu mzuri na mpole na mtu ameokoka, amjua Yesu. Kwa hiyo niletewe huyo, niletewe wale wanajipanga panga, waniletee huyo mtu tuone kama kijana hao anamjua. Akimjua ni wake leo. Hatuna shida, sisi tunawakaribisha vizuri, tunapenda wageni. Na wauliza marafiki wetu, watu wa Rwanda, wale walienda kutafuta, walipelekwa na Isaka, kwani walitoka ile boma bila kitu?
Yes.
Walitoka bila kitu?
Hapana.
Walitoka na kitu na wakaenda naye. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Tunaenda nayo.
Leo kama mtajua wenu, mtaenda naye.
Tutaonyesha na macho ya ndani hivi.
Apostle, ninajua huyo ni mtu katika Biblia, ni mtu wa kupanda neno.
Eh,
Mtu wa kupanda neno. Na mtu wa kupanda neno anakuwaga na maono. Basi pata maono sasa.
maono.
Saidie kijana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi ni mchungaji pia.
Amina.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Pastor Nkonge.
Basi nakaribisha wageni wetu waingie.
Mwana imotunda e kajore mairwa e. E mwana imotunda e kajore mairwa e. Egotekia gokera oe. Endera igwaro kemi oe.
Tumwigithate kona walking style.
Imotunda e kajore mairwa. E mwana imotunda e kajore mairwa e.
Nzipatanie Rispa ndekere ndimwikire. Nzipatanie Rispa.
Egotekia gokera oe. Murungu ari mbere oe. E mwana imotunda e kajore mairwa e. E mwana imotunda e kajore mairwa e.
Mwana imotunda e kayore mairo.
E mwana etensabe arara gwakirwa e. Egotekia gokera oe. Endera igwaro kemi oe. Ana imotunda e kajore mairwa e.
E mwana imotunda e.
E mwana imotunda e kajore mairwa e.
Into itumboni ni ukari.
E areri na wendo oe. E areri na maromba oe.
Itukuona nini uri. Mbonye okuromia.
E mwana imotunda e kajore mairwa e.
E mwana imotunda e kayore mairo e.
E mwana imotunda e kajore mairwa e.
E mwana imotunda e kayore mairo.
Egotekia gokera oe. E Murungu ari mbere oe. E mwana imotunda e kajore mairwa e.
Haya, Apostle, usimame wamche kijana wako akuonyeshe nani utaenda naye, nani utaenda bila mtu.
Yes sir. Amen. Bwana asifiwe. Nimekuambia sisi watu wenye tumeokoka hizi vitu ni rahisi tu. Hata tunaonyeshwa vitu na ndani. Wazee, niletee kijana wangu, achana hizo vitu, niletee kijana wangu nyinyi wawili. Then mniletee kijana wangu, chukua huyu mtoto kwa njia. Letee huyo kijana. Wanasema panga vizuri. Wow. Shike pole pole. Mwekee ulinzi wa kutosha. Wow. Wow. Simama hapa kwanza watu wakuone. Wazee kujeni msimama hapa nyuma yake. Baba, kijana wangu ndio huyo.
Jina kwanza.
Karibu sana.
Nsengumuremyi Jean de Dieu.
Mwalimu
Yeah.
amenena Kirwanda au namna gani?
Ameniambia Yesu ashimwe.
Yes baba, tuko.
Sasa sina shida.
Asante.
Sasa natafute wake.
Naomba watu wa picha pia tukasimame vizuri ndiposa wale wenye wako nyuma waone. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua pia masaa yetu sio mazuri. Na huyu nimemlea, nimemtia mafuta ya kuhani. Baba, fanya kazi yako. Wow. Zunguka zunguka, angalia mabeka.
Naweza jaribu kujipima urefu ila wakati mnajipimanga urefu. Yeah. Na pia jaribu kusikia harufu. Hauruhusiwi kushika hata mkono.
Ajua akigusa asiye wake senge atatoa.
My son. Yes, be very keen.
Na tuko hapa tunaangalia.
Mafuta kwa gari haitoshi. Fata sauti ya baba.
We,
Morris, na wewe ni wetu, so tuibie hapo siri.
Na uniangalilie seni kama kuna seni itatolewa nyuma huko ni kwako.
Uko hapo?
Uniangalilie mbele.
Asifanye mikono hivi amuonyeshe.
Baba hapo ingia spiritually.
Nipe macho nione.
Wewe.
Tafute wengine wakusaidie kuangalia ama. Kuna mwingine anaweza jua akuja asaidie.
Ni
Hivyo mmesikia tumekataa. Tumekataa.
We, 1,000 kumuonyesha.
Kumuonyesha
Utamuonyesha.
maana si wewe, si wewe mlikutana naye pale hospitali.
Kama unajua kuja na 2,000.
Nusi harufu.
Najua kamera iko hapa. Kwambia niko hapa. Kwambia niko hapa.
Usimwambie. Msiende mbali.
Wow.
Kuna uhakika?
Yes.
Ujue kama si yeye unalipa.
Tuko na uhakika. Yes.
Kama si yeye utalipa.
Kama hakuna unarudi nyuma unaangalia tena. Mnajuaje yako hapa? Mnajuaje yako hapa?
Ni hapa tu.
Hebu funua.
Funua kama ni wako. Ukifunua wa wenyewe.
Acha ni
Ukifunua wa wenyewe mwenyewe ako hapa.
Kai.
Ukifunua mwenyewe mwenyewe ako hapa.
Unihonge, unihonge. Yeah. Mzee kwambia tuko spiritual.
Sasa
Eh.
Chukua
Watu wanaangalia.
Watu wanaangalia.
Amen. Yes, nabii mwenzangu.
Sawa.
Chukua Biblia uweke kule.
Mkae chini kidogo.
Weke pande hii.
Mkae chini kidogo.
Amen.
Sawa. Nilisema kama utajua huyo ni wako.
Amen.
Na kweli kweli aliona vizuri. Haleluya. Simpiga pigeni makofi. Naona piga pigeni makofi bila wivu. Piga pigeni makofi vizuri. Na mama kupikiwa kuchika filimbi. Sasa mambo ni mazuri na naona mambo inaendelea vizuri. Kile kinabakia ni kitu kidogo tu, tuachane. Najua kule Rwanda ni mbali, waende Rwanda, ili tubaki wazazi wapo. Taenda kujua mahali, maana safari imebaki. Apostle hajaunganishwa bado, kama hiyo ni mambo ya kibali. Wajue na kujua ni nani ameenda naye. Kama tukijua wamekaa pamoja, jua Biblia ilisema wakikuja pamoja utalipa bei iliyo juu, maana umeharibu boma ya mzee. Kwa hivyo kufungia kulipa gharama ya juu, wakae vizuri, wakae vizuri mpaka siku ile imepangwa. Kwa hivyo sasa kile kimebaki, jua watu wale walitumwa Isaka wako kuenda hivyo tu. Sasa ningiotaka sana baba wetu wa nyumba Apostle utuonyeshe wazee wale walitumwa, na baba wetu wa nyumba atuandalie kakao kidogo, tuongee masasa, tuwasane, tujue Apostle wakati anasimamishia nyumba kule alikuja namna gani? Amekuja kama vile watumwa wa Isaka walitumwa, wameenda tu kuja kuangalia nyumba ipi na macho. Kwa hivyo nao maneno haitaongewa tukiwa hapa sisi wote, tutakaa mahali kando tuongee na wazazi wale wanahusika original, wale wanahusika na wale wanahusika na hiyo boma. Wale kijana ana pointi anasema huyu ndiye baba, huyu ndiyo mama. Hao tuongee, tujue amekujaje. Na muwe mnajua ya kwamba na hata wakati Yakobo alipanga kuwa na mke, hata yeye alifanya kazi miaka 7 ili apate msaidizi. Kwa hivyo hiyo tu si kusema ya kwamba msichana hawezi akauziwa, hatuwezi tukauza mtoto wetu, lakini wanatupatia kitu kidogo na tunawabariki kama wazazi, kama shukrani, ili waishi maisha ya baraka. Hiyo tu ndiye inafanya tukule pamoja, tukunywe pamoja, na ili tuwashe kitu katika nyumba ile, ili mtoto wetu akienda kule aishi akaishi maisha ya baraka kutoka na wazazi. Na nyinyi muwe mmejua mmechukua ile kitu kwa njia halali na njia ya inahusika baraka.
Kwa hivyo hata nyinyi mtaenda mkisikia ya kwamba kweli mmetoka mahali mmependeka, na mahali tunaenda hatuendi kwa machosano, tunaongea tu, tunasema sisi wote tumeokoka. Na kama tumeokoka, najua mkitoka kule mlikuwa mnajipanga vizuri, na sisi hapa tu tunamuongozia kwa roho mkujuu, tunawapenda, tunawakaribisha vizuri, na tunajua kweli katika sauti zenu na sauti zetu haitagongana, bali tutaachana kwa baraka. Kwa hivyo karibu.
Amen. Supigie huyu mzee mwenzangu makofi. Asante sana mtu wa Mungu. Nataka nishukuru Mungu kwa nafasi hii. Hii ni nyumba ambayo imebarikiwa kabisa. Manake pastor ambaye ni kijana wangu ni mtoto ambaye ni mtiifu sana, na pia msichana ambaye ni wa boma hili ambaye ni Lispa pia ni mtoto na ni mtumishi. Kwa hiyo madhabahu anafanya kazi katika madhabahu mmoja, lakini heshima ambao wameionyesha na uaminifu ambao wameonyesha ni wa kipekee kubwa sana, kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa. They are very loyal. I can say and repeat that they are very loyal. Na naamini ya kwamba tokea hapa tushajua boma na tunaendelea kujuana. Na sasa mzee ashafungua mlango wa sisi kuingia kwa hii boma. Na nataka nikuhakikishia kwamba hautachoka kuniona hapa. Na kwa hivyo sababu ya masaa sio nzuri sana upande wetu. Ningaomba jinsi mzee amesema huenda kwa mazungumzo kwa dakika kama 5 takuwa vyema kwa wale ambao wanapoenda kuzungumza hayo maneno. Naomba pia Mungu awape hekima kubwa ya kuweza kushughulikia. So ningeomba mzee wewe Mr. Wycliffe, yes, na Mr. Peter mchungaji. When I call you, stand up, sir. Good. Naomba tuje huku. Mama Judy, kuja huku. Jua mahali penye pia mama hapo vitu huwa haziendi mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tokeni huku. Sijui mzee hata kuna, nafikiri kuna chakula ingine ilikuwa fry ndio tunaenda kuikula. Chairman songa huku, chairman songa pale. Chairman ujoke hapa, tusaidie kuweka hapa security. Ndio kaa hapa. Yeah. Yes. Yes.
Ambia chairman
Nikipata kama kuna mtu ametoka hapa, mtatafuta wheelbarrow ya kuwarudisha Nairobi.
kunisaidia kinyonyesha
Amina. So mzee, nafikiria kwamba ni wewe tunakungojea.
Hebu nikuje kidogo.
Yeah. Amina. Pigieni huyu msichana makofi. She is very beautiful. Wow. Wow. Eh?
hata na mimi
Kuna watu wengine kumbe wanazaliwanga. Wow. Huyu ni mtoto wetu. She's my daughter
kunionyesha ni gani.
ambaye nampenda sana sana. She's a reverend. She's a preacher as you know. Sio tu namuona hivyo. Tulianza kummenda mapema, tulianza kulea mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Tulianza kumlea mapema. Huwa napenda kwamba mtoto jinsi unavyomlea kutokea chini na ndivyo atakavyokuwa. So tunashukuru sana.
Thank you.
Ndio watu tunaenda na
Siwezi waacha.
na yeye.
Siwezi waacha.
Kwa hivyo toa piti hapo. Piti hapa nifuate. Fuateni.
Tupite hapa nyuma. Haleluya.
Wapendwa, mniangalilia hawa. Nyuma ya tent. Kama hapa ni kuanguka na